Tunapozungumzia tatizo la dawa za kulevya, hatuzungumzi kwamba ni tatizo ambalo linawakuta tu watu waliopo katika mamlaka.
Mm. Okay.
Hapana. Kwa hiyo ili tatizo linakumba jamii nzima. Kwa hiyo sisi sio watu wa kutisha au kama ni chombo cha kutisha, hapana. Tunahitaji ushirikiano kutoka kwenye jamii, kutoka kwa watu ambao wana mapenzi mema, kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao katika kudhibiti tatizo la dawa za kulevya.
Mm.
Sisi ni chombo tu kilichowekwa katika kusimamia haya mapambano, lakini kila mmoja kwenye jamii, mtu mmoja mmoja pamoja na vikundi wanawajibika katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja katika udhibiti wa hili tatizo la dawa za kulevya.
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia dawa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, hii ni organ tu kama organs nyingine ambazo zimewekwa na serikali, lakini ni chombo cha wananchi. Wananchi wanatakiwa kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti tatizo la dawa za kulevya.
Tunaposema wananchi tunataka tushirikiane nao kwa namna gani?
Kama mwananchi ana wajibu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba anahakikisha anadhibiti tatizo la dawa za kulevya.
Mm.
Kwanza kabisa, kwa wale ambao tayari wamepata elimu, kuhakikisha wanawapa na wengine elimu kuhusiana na tatizo la dawa za kulevya, kwamba usikae nayo peke yako, ila utakapomuona mwingine naye mpe hiyo elimu na yeye afahamu kuhusiana na tatizo la dawa za kulevya.
Okay.
Lakini jukumu la pili la wananchi ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kuhusiana na wauzaji wa dawa za kulevya. Kama mwenzangu alivyosema hapo, nguzo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti usambazaji, uzalishaji na uingizaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa sisi peke yetu ni ngumu kufahamu, lakini wananchi ndio wanaishi katika mazingira ambayo hawa wauzaji wa dawa za kulevya wapo. Kwa hiyo mwananchi ana wajibu wa kutoa taarifa kuhusiana na hii tatizo la dawa za kulevya. Kwa hiyo kama unajua una taarifa yoyote, kuna mtu anauza dawa za kulevya, kuna mtu ana shamba la dawa za kulevya, piga namba yetu 119, tutakupa ushirikiano mzuri tu na kwa uhakika kabisa swala lako litashughulikiwa. Lakini pia kama wananchi tuna wajibu wa kusaidiana. Tuna kama tulivyosema katika nguzo yetu ya tatu hapa ni inahusiana na kupunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya, kuratibu matibabu kwa waraibu wa dawa za kulevya.
Mm. Ndio.
Tunapomwona mraibu wa dawa za kulevya, tusimchukulie kwamba ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu hili tatizo linaweza ikamkuta mtu yoyote. Kwa hiyo kama wananchi tuna uwezo wa kusaidiana sisi kwa sisi, kupelekana kwenye hizi huduma ili kuhakikisha kwamba tunakuwa sawa. Wale ambao tayari walishaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya wanakuwa sawa. Kwa nini tunasema hivyo? Mara nyingi wazazi wanakuwa katika majukumu mengine, na mara nyingine wanaweza wakaona kwamba mimi mtoto wangu yuko shuleni hatumii dawa za kulevya, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuishi na watoto wetu muda wote. Mara nyingine watoto wetu wanajikuta wameingia kwenye tatizo la dawa za kulevya sisi bila kujua, na kutokana na hali zetu za utafutaji, siku tunapokuja kushtuka tayari mtoto ameshakuwa mraibu wa hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo tusione kwamba tatizo la dawa za kulevya ni la mtu fulani tu, wote tuna wajibu katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti tatizo la dawa za kulevya. Mara nyingi watu wengi wanapozungumzia dawa za kulevya, akili yao huwa inawapeleka moja kwa moja kwenye hard drugs, zile dawa ambazo ni kali zaidi ikiwemo heroin pamoja na cocaine, kitu ambacho sio sawa.
Okay. Okay.
Tunapozungumzia dawa za kulevya, tunazungumzia ni kemikali ambazo zikitumika zinaenda kuathiri mfumo wa fahamu wa mtumiaji na hivyo kubadilisha fikra, hisia pamoja na tabia. Maana yake ni nini?
Mm.
Hapo tunakuta dawa tofauti tofauti. Hata mtu anayetumia pombe, pombe ni dawa ya kulevya, lakini wengi wanaiona ni kitu cha kawaida na wanachukulia tu kwamba hii ni kitu tu ambacho kina nani, lakini ukweli ni kwamba kutokana na sheria ya nchi, pombe pamoja na sigara zenyewe zimeruhusiwa, lakini haina maana kwamba hazina madhara.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Kwa sababu vile vitu vinavyoenda kubadilika mwilini nazo zinahusika kubadilisha nao.
Lakini yeah, kwa sababu mtu akinywa pombe hawezi kuwa nomo, na tabia inabadilika, hisia zinabadilika.
Mm. Mm. Tabia inabadilika, hisia inabadilika.
Ndio maana utakuta kuna wengine wanabaka, utakuta kuna wengine wanalala mitaloni, unajikuta wamefanyiwa vitu vya ajabu, kuna watu wanaibiwa.
Okay. Mm. Okay.
Lakini pia inaleta addiction kwa mtu. Mtu akishaitumia anakuwa addicted, anajikuta hawezi kutimiza majukumu yake bila kuitumia.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi kama mamlaka, jukumu letu ni kudhibiti hizi hard drugs.
Okay.
Hapo tunapozungumzia hard drugs ni zile dawa, kwa mfano bangi, mirungi, heroin, cocaine, methamphetamine pamoja na dawa mpya za kulevya.
Okay.
Kwa hiyo sasa jamii itambue kwamba hata pombe pamoja na sigara ni dawa za kulevya na wasiwatume watoto wao. Mara nyingi unakuta mzazi anamtuma mtoto mdogo, nenda kaniwashie, yule mtoto anaanza kuvuta kule.
Mm.
Anavuta. So unajua ukitaka kuwasha sigara lazima uvute kidogo ili iwake, uhakikishe kwamba imewaka.
Lazima uvute kidogo. Mm.
Kwa hiyo tunamtengenezea mtoto hali ya addiction toka mdogo.
Mm.
Mwisho wa siku unajikuta mtoto ameathirika. Hasa hizi dawa za kulevya zote zina madhara, ambapo kwa kuanzia tu madhara ya kiafya, dawa za kulevya zinachochea maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini B na C pamoja na kifua kikuu.
Mm. Okay.
Kwa nini? Kama ninavyosema, mtu akishatumia dawa za kulevya anakuwa unconscious, hana uwezo wa kufanya maamuzi. Ndipo hapo utakuta kuna watu wanabakwa, Sasa ukibakwa na mtu mwenye ukimwi inamaanisha tayari umeshapata maambukizi.
Na tayari unapata maambukizi, ndio.
Lakini kuna watu wengine ambao wanajiuza. Wanaojiuza wengi wanatumia dawa za kulevya, na unayeenda kumnunua, na katika miongoni mwa watu wanaotumia dawa za kulevya, wao ndio maambukizi yapo juu zaidi.
Okay.
Na anaenda kununuliwa na nani?
Okay.
Anaenda kununuliwa na mtu wa kawaida tu ambaye anatoka kwenye familia yake. Anaenda kumnunua, anaenda naye. Mwisho wa siku anapata maambukizi. Akienda kwenye familia, maambukizi yanaendelea. Kwa hiyo anajikuta maambukizi yanazidi kuongezeka kati ya watu, lakini sababu kubwa ikiwa ni matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tunapozungumzia kifua kikuu, watu wengi wanaotumia dawa za kulevya, hasa bangi, huwa wanatumia katika mazingira ambayo hayana mzunguko mzuri wa hewa. Kwa hiyo wanapokaa pale kwenye kikundi kimoja, ile bangi anaweza kawa anaitumia mimi, lakini mwisho wa siku kwa sababu mimi tayari na maambukizi ya kifua kikuu, naweza kumwambukiza Adric. Wote sisi tunaenda nyumbani. Tukifika nyumbani tunakutana na ndugu zetu. Kwa hiyo tunajikuta tayari tunapeleka maambukizi kwenye nini? Kwenye jamii.
Okay.
Lakini pia hizo hizo dawa za kulevya zinachangia katika tatizo la afya ya akili. Kama tunavyosema, dawa za kulevya ni kemikali ambazo zikitumika zinaenda kuathiri mfumo wa fahamu. Na mfumo wa fahamu wenyewe unahusisha ubongo pamoja na spinal cord, tunasema ni uti wa mgongo. Kwa hiyo sasa matumizi mengi ya dawa za kulevya, matumizi hasa ya vitu kama bangi, yanachangia kwa asilimia kubwa sana kuleta hili tatizo la afya ya akili.
Ya akili.
Ndio maana hata kwenye taarifa ya hali ya dawa za kulevya inaonyesha kwamba katika nchi nyingi ambazo wameruhusu kilimo pamoja na matumizi ya bangi, basi tatizo la afya ya akili limeongezeka. Na ndio maana hata sasa hivi dunia imegeukia huko kwamba sasa hivi kila unachokiona, programu yoyote ile inazungumzia masuala ya tatizo la afya ya akili.
Okay. Ya akili.
Kwa hiyo kwa sababu ya ile watu kuona kwamba inawezekana dawa za kulevya, mbona bangi imeruhusiwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nzuri tu, lakini ukweli ni kwamba bado haijaondoa uhalisia kwamba bangi ni tatizo ambalo linapelekea watu kupata shida ya afya ya akili. Lakini pia kuna madhara mengine hasa kwa mama wajawazito tu, mfano mama anayenyonyesha au mama mjamzito.
Mm.
Dawa za kulevya zinaweza zikamsababishia mama kuzaa mtoto ambaye kwanza anaweza asipate kabisa mtoto.
Okay.
Kwamba kwa mfano mama ni mjamzito, anaweza akazaa mtoto aliyekufa, au anaweza akapata miscarriage, au akifanikiwa kupata mtoto anaweza kupata mtoto ambaye ana matatizo ya afya ya akili, anaweza akapata mtoto ambaye ana ulemavu, anaweza kupata mtoto ambaye ana shida ya ukuaji.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vitu vinaweza vikamsababishia, hasa kwa watu ambao wananyonyesha pamoja na wanao.